Kikosi cha Azimio la Umoja wa Kenya kimeweza kutua katika kaunti ya Kiambu, eneo la Thika na Kirigiti mtawalia, kufanya kampeni zao za siku ya leo. Karibu, hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja kinachokusogezea habari za hivi punde na kukaribisha, tafadhali uweze kupiga subscription. Raila Odinga na vuguvugu lake la Azimio la Umoja One Kenya wametembelea jamii ya Gikuyu hapa maeneo ya Kiambu. Odinga wamekuwa wakifanya mizururo yao kadhaa ya kambini maeneo haya ya Mlima Kenya, wakilenga kuweza kuukwea Mlima Kenya, huku wakiwa na matumaini ya kuweza kuvuna kura nyingi mchuanoni. Kambi nzima ya Azimio la Umoja One Kenya imetalakiwa na viongozi wa eneo hili la Kiambu, na Odinga aliandamana na makamanda wake kama vile katibu mkuu wa Azimio la Umoja Junet Mohamed, Martha Karua aliye msaidizi wake, Peter Kenneth, Peter Munya, Papa Francis Atwoli ambaye ni mwakilishi wa wafanyakazi hapa nchini Kenya, Charity Ngilu, Kalonzo Musyoka, Hassan Joho gavana anayeondoka kaunti ya Mombasa, Sabina Chege aliye mwakilishi wa kina mama kaunti ya Murang'a na viongozi wengine. Raila Odinga na kikundi chake kizima ambao wameweza kupata reception kali maeneo haya ya Kiambu, anatarajiwa kupatana na wazee wa jamii ya Gikuyu maeneo haya ya Thika pamoja na Kirigiti Stadium kuweza kumfanyia tambiko yeye pamoja na msaidizi wake Martha Karua, ishara kwamba wamewapa baraka sufufu kwa ajili ya mchuano wa Agasti 9 unaosubiriwa na wengi, tukiwa tumesalia na siku 7 pekee. Odinga pia atawaomba wapiga kura wa Kiambu kumwaminia kwenye uchaguzi ujao na kuweza kumchagulia viongozi wa Azimio la Umoja pekee kutoka maeneo haya ya Kiambu kwenye uchaguzi unaosubiriwa na wengi, uchaguzi wa wiki ijayo. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja kinachohakikisha kwamba kinakupea updates sekunde baada ya sekunde nyingine, na kuomba usiweze kucheza mbali. Kwa bahati mzuri nafahamika kama Edwin Unyancha, na kuomba uzidi kupiga subscription na rejea na habari kemkem.